Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, Tundu Antipas Lissu amezungumzia kuhusiana na sakata ambalo lilikuwa linaendelea kati ya Lowassa pamoja na Paul Makonda wakati wapo CCM, na hapa anafunguka zaidi kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya hawa watu wawili, Tundu Lissu, Paul Makonda dhidi ya Lowassa. Mimi naitwa Ezekiel Mtewere, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Fanya kampeni Lowassa asiwe mgombea. Na hii haikuanza 2015, 2014 wakati wa bunge la katiba, tukiwa bungeni, kuna mtu ambaye alikuwa kila akisimama anapewa nafasi ya kuzungumza na Spika Sita. Spika Sita alikuwa mwenyekiti wa bunge maalum kama unakumbuka. Rais Samia alikuwa makamu wake. Kila akimsimamisha Paul Makonda, alikuwa mjumbe wa bunge la katiba. Kazi ya Makonda ilikuwa kumtrash Edward Ngoyai Lowassa. Kwa kulikuwa na vita kubwa ambayo ilikuwa wala haikuwa siri sana dhidi ndani ya CCM dhidi ya Edward Ngoyai Lowassa.
Okay.
Kwa tulipopata ile nani, tukakaa tukashauriana, sasa huyu mtu ana forget about orodha ya mafisadi. Hawa Tanzania hawa wanaamini kwamba ndiye masiha wao.
Lakini Mheshimiwa Lissu pamoja na
Kwa hiyo ngoja nimalizie. Kwa hiyo kwa sababu ya hiyo nani mambo yaliyokuwa yanaendelea kwenye chama chake, alikuwa approached.
Kwa mkamchukua mkaja naye huku.
Alikuwa approached kwa alifuatwa na mazungumzo yakafanyika na aka nini?
Okay. Yakafika.
Akakubali akaja kwetu. Sasa swali ni hili, tulikosea kiasi gani? Tulikosea kiasi gani? Na jibu lake kwangu mimi, jibu lake ni rahisi sana. Tuangalie uchaguzi wa 2015 na kampeni zake na matokeo yake. Halafu tumhukumu Edward Ngoyai Lowassa. Mtuhukumu Chadema kwa kumweka Edward Ngoyai Lowassa kuwa mgombea wake. Kwenye uchaguzi ule, kwenye kura za urais, alipata zaidi ya kura milioni 6. Alipata nearly 40% ya kura.
Okay, sawa.
Kwenye ubunge alikuwa mgombea wa Chadema, lakini kulikuwa na Ukawa. Kwa mara ya kwanza idadi ya wabunge wa viti, idadi ya wabunge wa upinzani bungeni ilifikia 117, ilikuwa takriban asilimia 28 au 29, 30 ya wabunge wote.
Asante sana. Kwa maana
Hiyo performance peke yake ilikuwa haijawahi kutokea kabla.
Ni sawa na ndio maana swali la msingi nimetamani sana maelezo hayo, ndio maana nimetulia yasikike ili nione.
Yes. Yes. Kwa hiyo yes.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.